Alexander TV for professional update.
Nikiangalia True Music na Team Striker, unahisi ni wapi ambapo ulikuwa unalelewa vizuri
Pote nilikuwa nalelewa vizuri.
zaidi?
Pote hakuwa pa zaidi, pote nilikuwa nalelewa vizuri. Sema Team Striker sasa ikasema ni zaidi kwa sababu ile pale ni familia yangu.
Kuna tetesi fulani zinasambaa mitaani kuhusiana na Huba kurudi Team Striker. Hiyo taarifa ikoje?
Mimi sasa nikasema taarifa hiyo ndio, taarifa hiyo ninayo. Na yani muda wowote ule ambao naweza kujisikia mimi kurudi Team Striker nitarudi.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, ebane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Leo ni mastori kibao na Mama Lilian aka Mrs. Rich Kelo, au sio bana? Leo ni full mastori na Huba. Ko kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Sana kabisa.
Naona unazidi kunawili na kamwili kananona.
Kawaida. Kawaida mbona?
Ya, vipi mwanetu anaendeleaje?
Yuko sawa.
Yuko poa kabisa. Vipi maendeleo yake ya eh? Mambo yale
Yuko sawa, yani yuko sawa kabisa.
kabisa yani. Okay. Naona leo Baba Albaba ameachia kitu kipo out sasa hivi. Zungumziaje mapokezi yale?
Mimi sijui kama naweza nikaongea nini. Ya tunaweza kusema yani Mungu tu amjalie aendelee tu kumpa nguvu ya kufanya kazi vizuri hivyo tu.
Lakini tumeona ameachia kitu pale. Vipi? Unatathminije mapokezi yale ya ngoma yake ile inaitwa Ole Wangene?
Kawaida. Kawaida yani mimi naweza tu kaipokea vizuri maana ni nyimbo ni nzuri ndio. Kwa mimi naweza kumpa hongera tu.
Hongera zake. Amepiga malocation makali makali yale. Sio za kitoto zile.
Ni kawaida.
Yeah man. Okay. Kwanza tuzungumzie mada fulani hivi ambayo Huba aliushangaza, yani jamii labda ikutarajia kitu kile. Tulimwona Huba kwenye sherehe ya mke wa kaka yake na Rich Kelo, Huba akiwa jikoni, na ni kitu cha mshangazo sana na watu hawakutegemea. Vipi, unaweza kuzungumziaje swala lile?
Mimi kwa jikoni hapana.
Au kuwepo? Ilikuwa ni uzushi.
Hamna, mimi sikuwa jikoni, nilikuwa tu pale kama kawaida kuhudhuria sherehe basi.
Kwa jikoni huwezi kupanda.
Naweza nikapanda, mimi si mkekolewa, afu ile pale ni kama familia. Kwa hiyo jikoni kupanda jikoni ni kawaida, ni kitu cha kawaida sana maana mimi ni mtoto wa kike.
Okay. Okay, labda watu walitarajia Huba kutokuonekana tena au kutokumuona tena kwa Rich Kelo.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli. Huba tutazidi kumuona kwa Rich Kelo.
Kawaida tu mbona pale kama nyumbani tu, kwa kufika pale ni kitu cha kawaida sana.
Au sio? Okay, labda unaweza kutuambia nini kuhusiana na kurudi kwako kwa mume wako?
Mi kurudi naweza kusema kurudi siwezi nikarudi sasa hivi. Siwezi nikarudi sasa hivi kabisa.
Au kurudi sasa hivi? Mpaka miaka mingapi hivi?
Inategemeana lakini inategemeana kila siku kwa sasa hivi.
Yeah. Okay. Labda tuzungumzie kidogo kiupande wa True Music, au sio bana? Sasa hivi tunaona True Music imetoa ngoma yao mpya ya Echwanda, na wewe kama ambao ulikuaga msanii wa True Music, unaweza kuzungumziaje mapokezi yale?
Mi hiyo nyimbo nimeisikia ila sijaiona bado. Kwa hiyo mi yani kazi nyingi za True Music sasa hivi sijui kwa sababu kwenye mambo yao sasa hivi hawanishirikishi, sina mawasiliano nao, kwa ni hivyo tu kazi zao sijui, ila hiyo nyimbo naisikia ndio wametoa nyimbo mpya.
Yeah. Kwa amekutenga.
Sijui sasa kama ndio kunitenga hiyo, kama ndio ameamua akae hivyo, hayo ni ya kwao sasa.
Okay. Toka uliona Rich Kelo, hivi kuna ushirikiano wote ambao True Music washawahi kuonesha?
Hapana.
Hapana kabisa. Da, pole sana.
Shapoa.
Okay, hivi ambapo huko kwako tutegemee siku moja Huba kupiga ngoma True Music.
Kawaida tu maana ile pale ni kundi kama kundi zingine, kwa hiyo ikitokea tufanye kazi tunafanya kazi kawaida.
Okay. Asante sana mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mama Lilian aka Mrs. Rich Kelo, au sio bana? Okay. Kuna tetesi fulani zinasambaa mitaani kuhusiana na Huba kurudi Team Striker. Hiyo taarifa ikoje?
Mimi naweza nikasema taarifa hiyo ndio, taarifa hiyo ninayo. Na yani muda wowote ule ambao naweza kujisikia mimi kurudi Team Striker nitarudi. Kwa hiyo ile pale ni familia yangu, afu wale pale ndugu zangu. Kwa mimi kurudi kule sio kitu cha kushangaza sana. Maana watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi hawanijali. Sasa wewe itakuwaje mabosi wakujali, lakini wasanii wenzako ambao mnafanya nao kazi kwa pamoja wasikujali. Kwa hiyo mimi nimeona sio poa kwa sababu nishasikia tetesi zao nyingi, sijui wanataka wasajilishe msanii mpya wa kike, sijui aliingia naye studio lakini nyimbo haijatoka. Ila wote nimekaa kimya tu kwa sababu mimi waga ni mvumilivu, waga sio mtu wa kusikia kitu nikakiongelea. Kwa hiyo mimi nimewaangalia tu, nimewapa macho na waangalia tu hivyo. Ila mimi kurudi Team Striker najua nitarudi.
Utarudi.
Kwa sababu huku naona mambo sio poa, afu ni watu ambao hawamjali mtu, yani mpo kwenye kundi moja na mtu lakini mmeshindwa kumuonesha ule ushirikiano.
Ushirikiano. Kwa kipindi uliolewa na Rich Kelo ndo alianza kukutenga.
Yaani kipindi mimi nikabeba mimba tu, wakawa mbalimbali na mimi, yani wakakuwa kivyao vyao, toka wanafanya mambo yao bila kunishirikisha hivyo tu.
Wakaanza kukutenga. Da. Ile hali uliichukuliaje?
Nichukulia poa tu, maana kila mtu anaishi vile anavyojisikia yeye kuishi, aishi hivyo hivyo.
Okay. Tulitegemea HUBA kwa sababu amemwona artist ambaye ni Rich Kelo, labda wangeungana na kuanza kufanya mziki pamoja. Na hapa umezungumza kuwa utarudi Team Striker. Vipi kuhusiana hiyo issue?
Kawaida kufanya kazi na Rich Kelo au kutokufanya kazi ni kitu cha kawaida sana na ni maelewano tu. Endapo mimi sikujisikia kufanya kazi na mume wangu, yeye anafanya kazi zake vizuri, anawajibika vizuri kwenye kazi zake, kwa sio kitu cha ajabu sana eti mtu kushangazwa kwa sababu sijafanya kazi na yeye. Kawaida tu.
Kawaida. Lakini ukiangalia Rich Kelo alisema kuwa mke wangu hawezi kwenda popote ingawa mimi bado nipo na nafanya mziki. So na hapa umetangaza kuwa utarudi Team Striker. Vipi kuhusiana na hali ya mume wako, nafikiri atakuwa kwenye hali gani?
Atakuwa tu kawaida, mbona? Ni kitu cha kawaida sana tu hicho.
Kitu cha kawaida. Kwa utamuacha na kwenda kufanya kazi Team Striker.
Inawezekana, maana sio kitu cha kushangaza sana, ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikijiamulia, nikiamua, mimi nikijisikia tuseme kufanya kazi kule nitafanya, nikijisikia kufanya kazi nitafanya. Na kwa hiyo ni maamuzi yangu mimi.
Kwa Rich Kelo akikwamilia usiende Team Striker, huwezi kwenda.
Inawezekana siwezi nikaenda na inawezekana nikaenda. Kwa hiyo hiyo hapo ishakuwa ni akili. Yaani ni maamuzi yangu sasa mimi binafsi kuchagua nitafanya kazi wapi.
Okay. Lakini mfano Team Striker na Rich Kelo wote wanakugombania, wewe utaenda kwa nani?
Yaani mimi sijui kama nikaenda kwa nani. Ukisema hivyo itakuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu wawili hawawezi kanigombania, yaani jiwe moja zikapiga ndege wawili. Unaona? Kwa hiyo hapo ishakuwa ndio nikwambia, hiyo hapo ishakuwa ni maamuzi yangu hiyo. Kufanya kazi au kutofanya kazi.
Kwa hiyo wakigombania hivyo unaacha kazi.
Mimi siwezi nikaacha kazi eti kisa wamegombania, hapana.
Utaendelea na kazi yako. Utaendelea usingo, utaingia kwenye kundi.
Basi nitakapojisikia mimi kufanya ndo nitafanya hivyo hivyo. Ambako akili yangu itanituma ndo nitafanya hivyo hivyo.
Lakini zaidi ni kwa baba la baba.
Kawaida anafanya kazi zake peke yake, kwa hiyo na mimi nitafanya kazi pale ambako nilitangulia, yaani aliponikuta yeye ndo nitafanya kazi.
Lakini tukizingatia Rich Kelo yukuta True Music.
Kwa hiyo kama True Music imezingua na Team Striker wananihitaji, nitafanya kazi kwa Team Striker.
Kwa True Music imezingua.
Kama inanizingua nitaacha sasa, nitang'ang'ania sehemu ambako hawanijali. Hiyo inakuwa ni kitu ambayo haipo.
Kwa bado unatamani kurudi True Music. Au unatamani kuwa True Music?
Yaani mimi kivyangu naweza nikasema yani mimi mtu ukinikorofisha waga na mimi nakuwa mkorofi sana. Kwa hiyo watu mkinikorofisha waga na mimi roho yangu inabadilika. Kwa hiyo yani mimi roho yangu ishajikuta tu, yani ni kama sikufanya kazi Team Striker basi nitaacha tu kufanya kazi, nikae zangu tu nyumbani nitulie basi.
Oh. Kama hutofanya kazi Team Striker unaacha muziki.
Yani kama sikufanya kazi Team Striker wala sikufanya kazi na Rich Kelo, nitakaa nyumbani nitulie basi. Mambo ya muziki ndio nitakuwa nimeacha hivyo.
Okay. Kwa umeamua umtena baba la baba pale. Rich Kelo. Vipi tutarajia ngoma yenu nyewe wawili lini?
Soon tu mtaona ngoma zetu nyingi tu ambazo tutafanya.
Kabisa yani. Okay. Na before kipindi cha nyuma hapo tulifanikiwa kupiga mastori na Perfect Boy Amen Payboy Striker, akatuambia kuwa wana maandalizi ya location na Bimdada Huba. Hizo taarifa zikoje?
Ndio, taarifa hizo zipo, tunaandaa location ya nyimbo fulani hivi na soon tu itakwenda kuwa online.
Paradise. Da. Naona mmeshuka na vocal fulani kama za marapa fulani. Kumbe idara zote unaweza bro.
Kawaida, nyimbo za kawaida tu, kawaida tu.
Da. Mashabiki wanalalamika Huba amerudi kwenye ubora wake.
Kawaida tu mbona.
Okay. Nikiangalia True Music na Team Striker, unahisi ni wapi ambapo ulikuwa unalelewa vizuri
Pote nilikuwa nalelewa vizuri.
zaidi?
Pote hakuwa pa zaidi, pote nilikuwa nalelewa vizuri. Sema Team Striker sasa ikasema ni zaidi kwa sababu ile pale ni familia yangu. Unajua mtu jinsi utakavyolelewa kwenu na utakavyolelewa sehemu nyingine ni tofauti. Ndio utofauti upo tu hapo.
Okay. Yeah. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Huba, au sio bana? Leo ni full story, au sio? Okay. Labda kuna lolote la kushare na mashabiki?
Ameweza kasema mashabiki nawapenda sana, wazidi kunisapoti. Wazidi kunisapoti kwenye kazi zangu. Yaani wasinitupe kisa nimekaa kimya kwa muda mrefu. Ila soon tu nitaanza kuachia kazi zangu kama zamani. Kwa wazidi tu kunisapoti tu ndo ambacho naweza kuomba mashabiki zangu. Na soon tu wasubiri, kuna ngoma mpya tu itaibuka ambayo inaitwa Paradise, ni Amina P-Boy Striker. Kwa hiyo ndo itakuwa ni mwanzo wangu wa kufanya kazi.
Labda mashabiki angependa kutamani Huba ategemea upande gani kimziki?
Popote pale tu kambi, yani popote pale nitakapojisikia. Kwa hiyo sina sehemu ya kutegemea sana.
Tunaangalia pale ambapo utaenda kujikita na kuanza mziki hapo hapo, kama ni kwa Rich Kello au True Music au Team Striker.
Kwanza ukiangalia mi kwa sasa hivi hata sasa hivi na hamu ya kufanya kazi, lakini nipo mbali na Rich Kelo, maana Rich Kelo yupo KG sasa hivi, mimi nipo Kempo. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi na yule ambaye atakayejitokeza mapema, ndo nitaanza naye huyo huyo.
Tegemee milele uwe naye kwenye game. Akiwa P-Boy Striker huyo huyo.
Ni huyo huyo hivyo.
Okay? Rich Kello kikuhitaji mpaka waongee.
Kazi ni kazi na ndoa ni ndoa. Kwa hiyo yeye nikiwa kwenye kundi nyingine kama sikufanya kazi na yeye, akitaka kufanya kazi na mimi lazima aongee na wale ambao ni wanakundi wangu.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Amos Comeback I4G, tuliupiga mwingi na bimdada Huba. Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.